Mara baada ya sakata lililojitokeza bungeni kuhusiana na Mheshimiwa Taletale maarufu kama Babu Tale limezua sura mpya bwana, watu wengi wamemshambulia na kumweka kati. Sasa leo nimeona ngoja nikusogezee jirani baadhi ya watu ambao wamemchana mheshimiwa kwa uwazi kabisa. Mambo yamekuwa mengi sana sana sana. Nikukumbusha tu kwamba Mheshimiwa Tale anajaribu kuzungumzia namna ambavyo BASATA wanavyofungia nyimbo huku akiwalaumu kwa kufungia nyimbo za Diamond Platnumz na kumwacha Marioo, lakini pia alimgusia Lulu Diva kuhusiana na mirabaha kwamba aliachwa baadhi ya wasanii Madi Ali pamoja na Kasimu Mganga, lakini wakawapa watu kutokana na wingi wa followers. Hebu ngoja nikukumbushe kidogo kilichotokea hapa, then nikuletee wale waliomweka kati na kuzungumza maneno ambayo ni kama wamemchana hivi. Sasa wewe utaniambia kwamba je, ni sahihi au si sahihi. Sikia hii.
BASATA mia COSOTA, maana naweza nikaongea kuhusu, niachane na BASATA Mheshimiwa Naibu Spika, na mia COSOTA, maana naweza nikaongea kuhusu BASATA alafu nikaumia roho vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika, hii taasisi ya COSOTA kama siku utaipelekea TAKUKURU pale unafunga wote wale. Mimi natoa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na msanii wangu hamna asiyemjua hapa, anaitwa Kasimu Mganga, anatokea Tanga. Hakuna asiyeimba nyimbo zake kwenye msimu wa harusi. Mheshimiwa Naibu Spika, Kasimu Mganga unamuita, unaenda kumpa shilingi 50,000. Alafu unaenda kumuita Lulu Diva unampa 550,000. Alafu umetumia vigezo gani Mheshimiwa Naibu Spika? Kuna utaratibu gani ambao unatumika BASATA, COSOTA kwenye kugawa miraba? Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa gari bovu wani kaliweka barabarani. Hii COSOTA ni gari bovu liko barabarani. Mimi naona kuna baadhi ya wasanii wanawapa pesa kwa sababu ya ukubwa wao wa Instagram na makelele tu. Sisemi, sitaki kuongea mengi. Mimi ni kiongozi Mheshimiwa Naibu Spika wa taasisi ya Wasafi. Hakuna msanii mmoja aliyepewa hata shilingi 10. Cha Madi unampa milioni 250,000 Madi. Mwaka jana watu kibao walikufa na corona. Hakuna nyimbo iliyoimbwa kama kazi yake Mola. Tuwe wazi Mheshimiwa Naibu Spika.
Yes, hiyo ilikuwa ni moja kati ya kauli ambazo alizitoa Mheshimiwa mbunge Taletale huku akiamini kwamba COSOTA walikuwa wanatoa mirabaha kutokana ama kulingana na wingi wa followers, yani kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanapewa pesa kubwa kutokana na wingi wa followers, kitu ambacho kilipingwa vikali sana na baadhi ya wadau. Mmoja ya wadau hao ambao alipinga kitu hicho ni Wakazi wa Biro, ambaye yeye alizungumza yafuatayo. Yeye ameandika hivi kwamba intention may be good but approach not so much, kwamba lengo linaweza likawa zuri lakini njia aliyotumia inaweza isiwe sahihi. Anasema tupambanie kiwanda na sio msanii mmoja mmoja. Ni muhimu kuhoji, ila vizuri zaidi kushiriki kwenye kutatua kwa kutoa mapendekezo ya kipi kifanyike. Ila vibaya zaidi hapa Babu Tale amedogosha jitihada za mtoto wa kike Lulu Diva ili tu kutetea msanii wake Kasimu Mganga Gwiji, sio sawa. Nimeona kipande cha hoja za Mwana FA amehoji vizuri kuhusu numbers, na kupitia hapo zipo njia ambazo zinaweza kutumika na wizara, COSOTA na etc kuboresha. Ila tusilete mambo ya mazoea alafu tukadogosha ambao tunawachukulia poa. Mimi binafsi ninaheshimu anachofanya Lulu, jitihada zake hazijifichi. Viongozi tupambane ili kila mtu apate zaidi na sio kuona mwingine hastahili anachopata tena, hasa binti. Na ni binti ambaye hahitaji hata maelezo kwa mtu kujua wanapitia vikwazo vingapi. Diva, usisononeke, tupo na wewe, ila Gwiji Kassim, kama kuna chako hujapewa kitakuja na utakipata. The leader.
Hii ni moja kati ya ujumbe ambao wameandika wakazi, wengine wakitoa comment zao kwamba huyo jamaa chupa inamponza sana, wengine wanasema kuna mchango wa kumchangia Kassim Mganga hapa, na wengine kibao wakazungumza. Lakini Marioo ambao kwa sababu na yeye ni moja kati ya wasanii ambao waliguswa na ujumbe ambao waliuachia Mheshimiwa Taletale, ye Marioo alienda katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe uliosema hii ni moja kati ya ngoma, maana hapa alizungumzia Mama Amina kwamba ni nyimbo ambayo haikufungiwa, ila kiuhalisia ilitakiwa kufungiwa kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa na sintofahamu nyingi sana katika tafsiri yake kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Taletale. Sasa Marioo yeye akajibu akasema hii ni moja kati ya ngoma ama project iliyonipa nguvu na moyo wa kuto kuogopa kuwekeza kwenye mziki wangu kwa ajili ya taifa langu Tanzania. Maana hizi kolabo na hii video nilifanya kwa gharama kubwa sana na ngoma likaja likalipuka. Thanks God and my fans, new sound on the way. Sasa baada ya Marioo kuandika ujumbe huu, moja kati ya wale wadhamini na wadau wa muziki nchini anaitwa Petit Mani wa Kwache, yeye akaja akajibu, maana unajua huyu ni manager pia wa Young Lunya na baadhi ya wasanii kibao hapa nchini. Yeye akaja akasema huwezi kumkanya mtoto wa mwenzio kabla hujaanza na wakwako, kazi iendelee baba, leta nyingine. Sasa hii pia ikawa ni moja kwa moja kama ni msumali kwa Babu Tale, ni kama wote wakawa wanamuandama Babu Tale kwa kile alichokuwa amekizungumza. Twende mbele turudi nyuma, kiuhalisia ni wengi wameona ni kama haikuwa approach njema aliyoifanya Mheshimiwa Taletale, japokuwa kuna watu wengi zaidi ambao wameunga mkono, lakini walichokikanusha ni kutaja majina ya wasanii. Lulu Diva yeye mwenyewe aliandika akisema mheshimiwa angeweza kutetea maslahi ya wasanii wake pasipo na kudhalilisha wengine, angekuwa amesaidia sana tasnia leo. Hii nayo ni Lulu Diva aliweka ujumbe huu mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo msanii ameandika ujumbe huo kwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale kwa kile alichokisema bungeni wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo ambayo ilifika bungeni siku hiyo ya jana. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagonga vichwa sana. Babu Tale kawekwa kati, kila mmoja anazungumza lake na kila mtu akimshutumu na kumlaumu kwa kutokuwa na approach nzuri, kwamba ile lengo lake linaweza likawa sahihi zaidi kama alivyosema the reader, kwa maana ya wakazi, kwamba ni kweli alikuwa sahihi sana katika kuzungumza hilo, lakini njia aliyoitumia angeweza kutetea msanii wake pasipo kudogosha ama kutoa nguvu ya kile ambacho wanakifanya wasanii wengine. Kwa mfano Marioo ametajwa humo, lakini Lulu Diva ameonekana pia amepewa murabaha kwa sababu ya wingi wa followers Instagram na kelele nyingi, lakini hakuna anachokifanya. Of course hii imezua mjadala mkubwa sana, lakini mjadala huwezi kuisha bila ya wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV kutia neno lako. Wewe unasemaje? Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.